Kuwa wa kwanza kupata habari kutoka Kadi News24, bonyeza alama ya subscribe na kisha alama ya kengele. Asante.
Nimemwandikia barua mkuu wa mkoa wa Kigoma kwa niaba ya wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji kupinga uwekaji wa majina ya mitaa barabara unaoendelea bila ya kufuata sheria na kanuni za majina ya barabara na mitaa. Zoezi linaloendelea linakiuka kabisa misingi ya utawala bora, kwani majina yanayowekwa siyo yale yaliyopitishwa na vikao halali vya kisheria na siyo majina yaliyokubaliwa na wananchi. Tumeshangazwa sana na uamuzi
Uwe unainua na macho kidogo bosi.
na sio majina yaliyokubaliwa na wananchi. Tumeshangazwa sana na uamuzi wa TARURA kujiamlia majina yao kana kwamba wao ndio wenye mamlaka ya mji wa Kigoma Ujiji. Itakumbukwa kuwa wawakilishi wa wananchi kupitia baraza la madiwani la manispaa waliamua kutoa majina ya mitaa kwa kuzingatia historia ya mji wetu, kwa kuenzi watu maarufu wa mji wetu. Tumeshangaa sana kuwa baadhi ya mitaa imewekwa majina ambayo hayakupitishwa katika vikao vya juu kabisa vya mkoa kama RCC. Mfano ni barabara ya kutoka soko la Mwanga kwenda uwanja wa ndege wa Kigoma ambayo iliamriwa iitwe Dr. Amani Waridi Kaburu. Barabara ya kutoka stesheni ya reli kwenda Bangwe ambayo iliamriwa kuitwa Che Guevara, na mtaa wenye soko la jioni ambao iliamriwa kuitwa mtaa wa Mzee Bakari Menge. Yote hii TARURA wamefuta kinyume na maamuzi ya vikao halali. Vile vile madiwani waliamua kuwaenzi viongozi wa dini maarufu kutoka mkoa wa Kigoma kama vile Askofu Kahurananga, Sheikh Alfani Kiumbe, Askofu Paulo Ruzoka, Sheikh Tofiki Ibrahim Kabeke, Sheikh Idi Kiburwa, Askofu Gerard Mpango, Sheikh Abdul Muslim Kitumba na wengine kwa kuwapa majina katika mitaa. Wote hawa TARURA wamewatoa bila kujali maamuzi ya vikao vya baraza la madiwani la manispaa ya Kigoma Ujiji. Hii ni dharau, ni dharau kubwa kwa watu wa Kigoma Ujiji. Tumemtaka mkuu wa mkoa wa Kigoma kusitisha mara moja zoezi hili na kuzingatia maamuzi ya vikao kwa mujibu wa sheria. Kama kuna haja ya kubadili maamuzi hayo, basi yafuate taratibu za kisheria. Katika barua yangu kwa mkuu wa mkoa nimemkumbusha kuwa mnamo mwezi Januari mwaka 2017 Halmashauri ya Manispaa Kigoma Ujiji ilianzisha mchakato wa kuandaa majina ya mitaa na barabara za mji mzima kwa kuhuisha taarifa ya mwisho zilizojadiliwa na kupitishwa na kikao cha kamati ya ushauri mkoa, yani RCC, mwaka 2011. Mchakato huo ulikuwa shirikishi kuanzia ngazi ya mtaa na kamati za maendeleo za kata na kukamilika katika ngazi ya baraza la madiwani, na kwamba mnamo tarehe 24 Februari 2017 Meya wa Manispaa ya Kigoma Ujiji alimwandikia barua mkurugenzi wa Manispaa ya Kigoma Ujiji, barua yenye kumbu namba A.20/48/volume 2/49 yenye kichwa cha habari kusimamia uandaaji wa majina ya barabara na mitaa Manispaa ya Kigoma Ujiji. Pamoja na mambo mengine, barua hiyo ilielekeza kuwataarifu madiwani na watendaji wa kata Kusimamia uundaji wa mapendekezo ya majina ndani ya kata zao na kuyawasilisha kwa mkurugenzi kabla ya tarehe 15 Machi 2017. Jambo hilo lilitekelezwa na majina hayo kujadiliwa na vikao mbalimbali ngazi ya mitaa, ODC pamoja na halmashauri ya manispaa ili kupitishwa kwa mujibu wa sheria. Mara baada ya mchakato wa uandaaji wa majina hayo kukamilika ndani ya baraza la madiwani, orodha ya majina yote pendekezwa yaliwasilishwa katika kikao cha kamati ya ushauri mkoa RCC cha tarehe 13 Oktoba 2017 ili wajumbe wa mkutano huo waone, wajadili na kupitisha majina hayo kama ilivyo kwa mujibu wa taratibu. Nimemkumbusha mkuu wa mkoa pia kuwa mnamo tarehe 17 Oktoba 2017 meya wa manispaa alimwandikia barua mkuu wa mkoa, barua yenye kumbu namba CA.20/1/120 ya kichwa cha habari kubadilisha jina la barabara ya stesheni Katonga kuwa barabara ya Che Guevara, jambo ambalo mkuu wa mkoa aliridhia ombi la mabadiliko hayo kwa barua ya tarehe 5 ambayo ninayo hapa, barua ya tarehe 5 Desemba 2017 yenye kumbu namba CCA.60/230/01.A35 ya kichwa cha habari tajwa hapo juu. Tumeshangazwa kuona kibao kilichowekwa eneo hilo ni cha jina ambalo wala halipo kisheria. Nachukua nafasi hii kuwataka wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji bila kujali itikadi za vyama vyao vya siasa kukataa majina ya mitaa inayobandikwa iwapo serikali ya mkoa wa Kigoma haitafuata sheria katika suala hili muhimu katika historia ya mji wetu. Tutawataka wananchi wang'oe vibao vyote vilivyowekwa kinyume na maamuzi yao na kuandaa vibao vyetu vyenye majina yaliyoamriwa na wananchi. Wananchi wa Kigoma walifurahi na wakapenda baadhi ya mitaa yao wawepo wakuu wa mikoa waliotangulia katika mkoa wa Kigoma. Baadhi ya mitaa yao wawekwe viongozi wa madhehebu. Baadhi ya mitaa yao iwe na wachezaji waliowakilisha Tanzania mwaka 1980 kwenye kombe la Afrika. Baadhi ya mtaa wakapendekeza uitwe Samatta. Leo TARURA wanakuja kupinga maamuzi ya wananchi na majina yaliyopendekezwa na RCC ikapitisha. Hii ni dharau, kuwadharau wananchi wa Kigoma. Hatuwezi kukubaliana na dharau ya namna hii.